Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika kipindi kama hichi ambacho kwamba kimewekwa na kuasisiwa na ndugu zetu wa Amerika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu ahifadhie mambo yao, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, awatengezee kila kitu chao, awape fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu awahifadhi wao, awahifadhi wao na awahifadhie mali yao. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati kama hunu na kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hili janga liloingia, atuondolee balaa, atuondolee makero, atuondolee hasadi, atuondolee chuki, atuondolee ugomvi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao waregeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Na wale wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awabarikie. Tuko katika masala ya kuelezea umuhimu wa Tasua na Ashura, kwa maana tunapata mafundisho gani katika tukio la Tasua na tukio la Ashura. Kabla ya kuelezea tunapata darsa gani, ni nini Tasua na ni nini Ashura. Tasua ilikuja baada ya kuwepo Ashura, lakini Ashura ni nini? Ndio tutaweza kuipata Tasua. Ashura ni kilma cha Kiarabu chenye kumaanisha tarehe 10 ya mwezi ya mfungo 4 mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Sasa tumeingia mwaka mpya, tuko kwenye mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ufanisi, ni mwaka wa kuwekelea katika taa, wa kuongeza ibada, wa kuepuka maasi, wa kutaka msamaha na madhambi yaliyotangulia, ya kuacha mabaya yote, ya kuzidi kujikurubisha katika kila amali ambayo kwamba itatukaribisha na Mwenyezi Mungu, wa kuzidi kujiepusha na kila amali ambayo kwamba itatuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Allahumma ballighna lidhalik, Allahumma wafiqna lidhalik wa ballighna ma hunalik. Amin, amin. Ashura ni tarehe 10 ya mfungo 4. Hii tarehe 10 ya mfungo 4 ina tukio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea na akaeleza tufanye kitu gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga Ashura, alikifunga hii ni Ashura kabla ya kugura kwenda Madina. Alipokwenda Madina akakuta watu wa Mayahudi wa Khaibara na wao wafunga siku kama hini. Akauliza, akaambiwa wao wafunga kwa ajili ya kufurahikia Nabii Allahi Musa kuokolewa na Firaun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha watu wafunge Kama yatakavyokuja maelezo. Na baadaye akawa kwa kuwa sasa Uislamu una nidhamu mustakil, hakuna kumtunga fulani wala faltani wala Zaid wala Amre, yatakiwa yende kwa nidhamu ile aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataka kutuonesha kwamba mitume iliyotangulia ni haki kuwaheshimu, ni haki kuwatukuza, ni haki kama ni haki ya kuwaamini. Kadhalika umma uliotangulia ule ambao kwamba uliamini ile mitume, twafaa kupea na kufanana na kulingana katika ibada ambayo kwamba imekubalika katika sharia. Pengine tutakuwa tutofautiana namna ya ibada. Wengi wakisikia kwamba Mayahudi walikifunga, walikiona walikifunga kama tufungavyo sisi. La, wao walikuwa na somo yao ni mbali. Wao wakianza jioni mpaka jioni ya siku ya pili, hawaianzi alfajiri kama tunavyoanza sisi. Wao magharibi ndio waanza swaumu, yani usiku wao wamefunga. Ni kinyume na tunavyoendelea na swaumu na sisi Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kujua Mayahudi ni umma ambao kwamba ni watu ambao kwamba watataka sana kupotosha, wapenda sana kupotosha watu katika ndia ya sawa, hata kama ametaka sisi tufanane na wao katika kufunga, lakini tutafautiane, wao wafunga siku moja, sisi tufunge siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Ndio ikiwa siku moja kabla yake yaitwa Tasua, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi yake, la imbaqitu ila qabilin, Mungu akiniweka hai mpaka mwakani, la asumanna tasia au tasua, nitafunga ile mwezi tisia, kwa maana atafunga tisia na 10. Na ndio wanazuoni wakasema ni uzuri kufunga tisia na 10 au 10 na 11 ili kutofautiana na Mayahudi katika tendo kama hili. Lakini kuna masomo gani ambao kwamba twayapata katika tukio la Ashura? Ashura ni tukio ambalo kwamba tarehe kama ya 10 ambayo kwamba wengine kwa mwezi wa mwandamo wa mwezi itakuwa ni Jumanne, sisi itakuwa ni Jumatano insha Allah Taala, tarehe 10 ya mfungo 4. Siku kama hii ni Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa na Firaun. Mwenyezi Mungu alipitisha upanga wake akamuokoa Nabii Allahi Musa na watu wake na udhalimu wa Firaun. Mambo ambayo kwamba twaweza kuyasoma katika tukio kama hili au siku kama hii ni kwamba siku ya Ashura ni tukio la kitarehe katika maisha yetu sisi binadamu, na ndio tuweza kuita nuktatu tahawulin fi harbi al-imani maa al-kufri. Ndio nukta, kuna starting point, kuna na point, yani ni kama ndio kusema ndio stage au ndio markaz, sehemu ya kuonesha mabadiliko ya vita baina ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na ukafiri wa kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona kuanzia kabla Uislamu haujaja, walikuwa wale waliokuwa kabla ya Uislamu walikifunga hii siku kama alivyoelezea na Aisha, inna Quraishan kanat tasumu yauma Ashura fil jahiliya, hadithi iliyokuwa katika Bukhari na Muslim, kwamba Makureshi walikifunga Ashura kabla ya Uislamu kwa sababu ni siku ilipambanua baina wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wanaomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal hata wale ahlul kitabi walikifunga na wakaitukua ni siku ya Idi, siku ya Ashura, kama hadithi iliyo kwenye Bukhari na Muslim.
Yaumu Ashura ni siku ambayo kwamba twapata mafundisho na somo la kuonesha mafungamano baina ya wenye imani baadhi yao kwa baadhi, waumini wa Nabii Allahi Musa, waumini wa Nabii Allahi Isa, waumini wa Nabii Allahi Adam, waumini wa Nabii Allahi Nuh, Shuaib, Idris, Harun, Eliasa, Zakaria, Musa na wengineo, wote wanafungamano baadhi yao kwa baadhi, japokuwa watafautiana nasaba yao, japokuwa watafautiana lugha yao, japokuwa watafautiana zama zao. Na tumepata wapi haya? Fungamano la ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma hunu na umma wa Nabii Allahi Musa alaihi wa ala nabina afdalu salati wassalam, na wale waliokuwa pamoja na yeye waliomwamini katika kaumu zake. Ukaendelea hili fungamano na kila atakaye kushirikiana na wao katika kumwamini Mwenyezi Mungu na kumkubali Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, yaonesha kuna fungamano. Siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba hulea katika nyoyo za waumini mahaba baina yao wao na umoja. Kule tunapokuwa sisi tutakuwa tumefunga, ni kuonesha sisi ni kitu kimoja, twafurahia jambo moja, twasherekea jambo moja, twalitukuza jambo moja, nako ni kunusuriwa mtumi, nako ni kuangamizwa dhalimu. Kwa hiyo hii yaonesha ni kitu kimoja kwa hili tukio la kitarehe ambalo kwamba lilipatikana na likatukia na likaweko kwa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, kutokamana na min muharabati lahum wa idhain ala aidi ahli al-kufri, walikipigwa vita, walikiteswa, walikidhulumiwa, walikinyanyaswa, lakini wakapata nusra siku kama hini. Yaonesha namna gani sisi twafurahia nusra ya mtume katika mitume, nusra ya umma walomwamini mtume walinusuriwa, na sisi twaonesha namna gani nyoyo zetu zimepata mapenzi na umoja, japokuwa hawakuishi na sisi, lakini walikuwa na imani kama tuliokuwa nayo imani yetu sisi, walimwamini mtume wao kama tulivyomwamini mtume wetu sisi. Kwa hiyo ushirikiano na ufanano wa kufanana katika kuamini na katika kumkubali na katika kumtukuza mtume wao alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, sisi twashirikiana na wao katika tukio kama hili la siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba yaonesha dalili kubwa ya kuwa mitume baadhi yao kwa baadhi watafautiana na kuna wana daraja tofauti tofauti, kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, mitume ni hao tumewafadhilisha, yani tumetofautisha daraja, wengine wana daraja zaidi, kama katika tukio la Ashura alipoelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili tukio limepatikana kwa Nabii Allahi Musa kuokolewa siku kama ya leo na Firauni, akasema ana aula bi Musa minkum, akawaambia Mayahudi, mimi ni bora kwa Musa kuliko nyinyi. Na tutapata hunu ubora ni kwamba wao huwezi kusema TV hini ni bora kuliko simu hini, kwa sababu kazi ya TV ni nyingine na kazi ya simu ni nyingine. Utasema TV hini ni bora kuliko TV hini, kwa zafanana, hini ni TV na hini ni TV. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana aula, yeye ni bora, ni kwamba Musa, Nabii Allahi Musa ni mtume na yeye ni mtume, ndio wakawatofautiana katika ule utumi. Kadhalika siku ya Ashura Kule kufunga kwetu Ashura yaonesha kwamba umma hunu ni bora kuliko umma wa mitume waliotangulia kabla na kaumu zao. Kama mtume wetu ni bora kushinda mitume yao, na umma wetu ni bora kuliko mitume, na umma hunu ni bora kuliko umma wa mitume waliotangulia. Na hili limepatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Mayahudi wafunga, akawaambia maswahaba na wao wafunge, kisha akawaambia antum ahaqu bi Musa minhum, nyinyi mwastahiki zaidi, ni bora zaidi kwa Nabii Allah Musa kuliko wao kwa Nabii Allah Musa. Wao wadai Musa ni mtume wao, lakini nyinyi ni bora na muna haki zaidi kwa Nabii Allah Musa kuliko hao wanadai Musa ni mtume wao. Kwa hiyo yaonesha kuwa watu wowote wanaodai kwamba wao ni wafuasi wa mtume yoyote, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tuna haki zaidi na ule mtume wao wanaodai kuliko wao, kwa nasi ya hadithi kama hii iliyokuwa katika Bukhari na Muslim. Na huu ubora wa kuwa ummati Muhammad SAW sallam ni bora kwa mitume wengine kuliko hata wale umma wao kwa ule mtume wao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine wao hawatatukubalia, watuambia Musa ametumilizwa kwetu, Isa ametumilizwa kwetu. Ndio kwenu nyinyi mwajiona nyinyi bora kwa Isa kushinda sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ummati Muhammad maadamu wamemkubali Mtume Muhammad wakawakubali na mitume mingine, wao kwa wale mitume mingine ni bora kuliko wale ummati wao waliotumiliwa. Ingawa Nabii Allah Isa ametumilizwa kwa Manaswara, Nabii Allah Musa ametumilizwa kwa Mayahudi, lakini Mayahudi si bora kwa Musa kuliko sisi kwa Nabii Allah Musa. Manaswara si bora kwa Nabii Allah Isa kuliko sisi kwa Nabii Allah Isa. Walidhalika yakunu shuhadaa ala tablighi al-anbiyai dinahum yawm al-qiyama, na kwa ajili ya hiyo sisi tutakuwa ni mashahidi kwamba wale mitume walibalighisha kwa ummati wao ule utumi wao. Sisi ndo tutawatolea ushahidi hawa mitume kusema ya Rabbi, ni kweli mitume ilifanya kazi yake ya kisawasawa ya kubalighisha utume wao kwa hawa umma. Hawa umma tu walikataa. Yaumu Ashura, siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba hulea Waislamu ala ukhuwati dini faqat, ikawa hatuna undugu ila wa kidini. Mimi leo naitukuza hii siku kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tuitukuze, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tuitambue. Na wewe Muislamu kama mimi utaitukuza, tutakuwa mimi na wewe tumeonesha ule yale malezi yetu tulolelewa katika undugu wa kidini. Jingine laweza kuwa wewe wasema hivi, mimi nasema hivi, lakini Ashura ni moja katika jambo ambalo kwamba latufanya mimi na wewe tuoneshe ule undugu wetu wa kidini. Na hunu undugu wa dini haukukoma kwangu mimi na wewe, la, ni kuonesha uhakika ya kwamba ndugu wa kidini una nguvu hata kwa umma waliotangulia, kwa sababu sisi twafunga Ashura ni kwamba kuna umma uliokolewa na dhalimu, kuna umma uliokolewa na utawala mbaya, nao ni umma wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu wao waliamini na sisi tumeamini. Undugu wetu uko wapi? Ni undugu wa kidini. Masikitiko, leo twasherehekea Ashura kwa ajili ya umma uliamini, na sisi tukawa twaonesha imani zetu juu ya umma huo, tukawa pamoja leo kwa ajili ya umma mwingine, lakini hatuoneshi umoja kwa sisi kwa sisi. Leo ni Waislamu wangapi wanyanyaswa kwa kupitia Waislamu? Leo ni Waislamu wangapi wadhulumiwa kwa kupitia Waislamu? Leo ni Waislamu wangapi wauliwa kwa kupitia Waislamu? Leo ni Waislamu wangapi wapokonywa haki zao kwa kupitia Waislamu? Leo ni Waislamu wangapi wadhulumiwa kwa kupitia Waislamu? Ashura yatuonesha namna gani twataka tuoneshe umoja wetu wa undugu wa kiimani hata kwa umma uliotangulia. Leo mimi nikifunga Ashura Na wewe ukafunga Ashura si kwa ajili ya Muislamu mwendani wako katika ummati Muhammad, ni katika Muislamu mwenye imani katika umma wa Nabii Allahi Musa, waonesha umoja wako baina yako wewe na yeye. Lakini je, wewe na mimi ambao tuko kwenye umma mmoja wa Mtume Muhammad, tunayo mambo ya kuonesha umoja wetu? Bal pangine mimi na wewe tuna umoja wa dini, tuna undugu wa kidini, haitoshi plus tuna undugu wa kinasaba, tumezaliwa haswa ni ndugu, pengine baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali, lakini hatuoneshe undugu hunu. Kwa hiyo Ashura yatupa somo tusome sisi Waislamu, kwa nini tumefungamanishwa na Ashura, ili tuoneshe umuhimu wa undugu baina ya nani, ya wenye imani, hata kama si katika ummati hunu, lakini maadamu walikuwa wamuamini Mwenyezi Mungu, sisi twamwambia ya Rabbi, hao ni ndugu zetu, furaha yao ni furaha yetu, huzuni yao ni huzuni yetu. Na leo twasherekea kwa furaha kuwa siku kama ya leo waliwahi kuokolewa na utawala wa kidhalimu. Lakini usisherekea Ashura kwa kuwa umma wa Nabii Allah Musa uliokolewa, na huku wewe wamnyanyasa ndugu yako, na huku wamnyanyasa mzee wako, na huku wamnyanyasa mwenzako katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa haina maana kufunga Ashura na wewe umeteta na ndugu yako, na wewe umeteta na ammi yako, na wewe umeteta na shangazi yako, na wewe umeteta na khalati yako, na wewe umeteta na wazazi wako. Wewe wataka uonesha una umoja kati yako wewe na umma uliotangulia, yataka uoneshe umoja katikati yako wewe na umma, hata huwajui majina, huwajui walikuwa wakiishi vipi, ni kuelezewa tu, lakini kina nani, ni weupe, ni weusi, ni wekundu, ni kadha, huwajui kamwe. Lakini yataka uoneshe umoja, ili hii ni siku wao walifarajiwa, na wewe waonesha furaha kwa kufunga kwa ajili ya wao. Leo kwa nini usioneshe furaha kwa ajili ya umma huu ambao kwamba wewe na yeye ni umma mmoja, wewe muamini Mungu na yeye muamini Mungu, wewe muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini huoneshi furaha? Kwa nini utasherekea huko na huyu wa hapa huwezi kusherekea na yeye? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba antum ahaqu bi Musa minhum, nyinyi muna haki zaidi kwa Musa kuliko wao. Lengo na madhumuni, kwa sababu fungamano la kidini baina yetu sisi na wao. Japokuwa ukitizama wewe Ahlul Kitabi wako karibu zaidi na Nabii Allah Musa kinasaba, kifamilia, lakini kiimani la, sisi tuko tuna haki zaidi, kwa sababu sisi tumemwamini Musa tukamwamini na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumu Ashura ni siku ya kuweza kutangaza duniani kwamba leo ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwanusuru wapenzi wake, na waelewe watu kama Mwenyezi Mungu alinusuru wale wanaosimama na yeye, wale wanaomwamini yeye, wale wanaomkubali yeye, basi wajue kwamba siku zote kila atakayekuwa yuko na Mwenyezi Mungu, inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma'ahum, tutawanusuru mitume wetu na wale watakaokuwa pamoja na wao. Siku zote Mwenyezi Mungu huwanusuru, na hii yatupa tajdidi fi nafsi, kurinyuu katika nafsi zetu. Kila mwaka tuangalie ni ndia gani za sisi kuweza kutafuta sababu za kupata nusra ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu aliweza kumnusuru Nabii Allah Musa na Firauni bila ya strategies zozote ambazo kwamba kikawaida haziwezi kupatikana, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu zinaweza kupatikana. Na sisi tuangalie ni ndia gani huu dhalimu ulioko, huu bopari ulioko, huu unyanyasaji ulioko, Huu upokonyaji ulioko, huu ukatili ulioko, ni namna gani tutumie ndia ili Mwenyezi Mungu atunusuru na hawa madhalimu na hawa mabopari na hawa nyanyasaji na hawa wapokonyaji na hawa wenye kudhulumu, kama alivyomnusuru Nabii Allah Musa na kaumu zake na vitimbi vya Firauni. Tu yatakiwa ni njia gani tuzipitie na sisi tunusuriwe. Kadhalika yaumu Ashura ni siku ya kuwakumbusha watu walioko ardhini wote waelewe kwamba siku ya Ashura ndio siku walishindwa wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia yatupa sisi kuwa na tamaa, ili tusikate tamaa kwamba iko siku Mwenyezi Mungu hawa wabaya atawamaliza, hawa waovu atawaangamiza, hawa madhalimu atawatokomeza. Tusikate tamaa. Yaumu Ashura ni siku ya kuonesha kadhalika dalili ya tanawuu nasr, kwamba nasra za Mwenyezi Mungu ziko tofauti tofauti binisbati lilmuslimina, kwa Waislamu. Saa ingine yaweza kuwa nasra haiji kwa kuwashinda wala kuwateka, bali saa ingine huja nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wake, kwa wale waja wake walomwamini, bihalakihim wa kifayati almuslimina sharrihim, kuangamiza wao kwa wao, wakaangamia tu, wasiweze hata kupambana. Si lazima tupambane nao tuwashinde. Mwenyezi Mungu aweza akatukifishia shari yao, wakaangamia wao kwa wao na shari lao lile walilotutakia sisi Waislamu. Wa kifayati almuslimina sharrahum kama hadatha maa Musa. Nabii Allah Musa hakupambana na Firauni. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kaumu Firauni, Nabii Allah Musa akaokoka kama alivyotuambia katika Qur'ani, wa idh najjaynakum min ali firaun wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Huku atuambia wa idh najjaynakum na huku atuambia fa anjaynakum, tuliwaokoa nyinyi. Manake mulikuwa kwa mpangilio muliofikiria nyinyi si wa kuokoka, lakini sisi tukawaokoa. Wa aghraqna ala firaun, na tukawaangamiza ali Firaun, Firauni na wale wafuasi wake. Na mimi napenda kukariri, napenda kuregelea, napenda kulisema sana neno kama hili. Hatari, kila Mwenyezi Mungu akitaja ubaya wa Firauni hamtaji Firauni yeye, hutaja wale wafuasi wake. Ndugu yangu, tahadhari kuwa ni sapota wa mtu mbaya. Tahadhari, tahadhari, tahadhari. Kisha usiseme si mimi nilofanya, mimi nilikiamrishwa. Angalia kaumu Firaun, ala Firaun, wao walikipewa maamrisho tu na Firauni, lakini kuangamizwa utasikia ala Firauna, kutiwa motoni, adkhilu ala Firauna ashadda aladhab, watieni watu wa Firauni adhabu kali. Bi ali Firauna, utaona kila mahala pabaya hutajwa ala Firauna, hatajwi Firauni. Kwa nini? Kwa sababu ukimsikiliza mbaya na wewe huwa unanasibishwa na ule mbaya. Leo kuna Waislamu wengi huwafanyia ubaya binadamu wenzao, sawa Waislamu sawa si kwa Waislamu, hatufai kumfanyia mwenzetu mabaya. Kwa kiegezo nimeamrishwa, kwa kiegezo ndio protocol, kwa kiegezo ndio kanuni, kwa kiegezo ndio constitution. La, usimfanyie mwenzako ubaya na ukajua mimi hili nifanyalo ni baya, lakini sasa nitafanyaje? Na mimi nimesaini agreement, na mimi nimesaini kadhaa. Ujue wewe na ule alokuamrisha mtakwenda kutiwa motoni. Siku ya Ashura ni siku ya kuonesha umuhimu na ulazima namna gani twataka tutofautiane na wasokuwa Waislamu, wale ambao kwamba wamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata katika ibada. Tusijaribu kufananisha mambo yetu, hata ibada zetu zisiwe kama ibada zao, swala zetu zisiwe kama swala zao, saumu zetu zisiwe kama saumu zao, sadaka zetu zisifanane na sadaka zao, Dhikri yetu isifanane na dhikri yao, zaka zetu zisifanane na zaka zao, hija yetu isifanane na hija yao. Ibada, sijakwambia harusi, sijakwambia sherehe, sijakwambia sikukuu, nakwambia ibada twatakiwa tutafautiane nayo. Na hili ladulisha umuhimu wa kukhtalifiana na wao, kama alipoambiwa Mtume swalla sallam, innal yahuda wan nasara ittakhadhu idan, wameichukua hii siku ya Ashura kwao ni idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sumu antum, nyinyi fungeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu wafunge, kisha akawaambia wafunge siku kabla yake au wafunge siku baada yake, kama ilivyokuja katika Musnad ya Imam Ahmad, ingawa riwaya yenyewe fihi maqal, lakini imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume swalla sallam aliwaambia sumu yawman qabla au yawman ba'da. Kwa hiyo angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa sisi ataka tusherekee, tufurahikie, tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutuokolea ndugu zetu katika imani katika siku ya Ashura na vitimbi vya Firauni. Lakini hawa wanaodai ni jamaa zao, yula baada ya kuwa wao hawataki kumwamini mtume wetu Muhammad SAW sallam, hata kama watafanya jambo la ibada la fanana na ibada tuifanyao sisi, twataka pia tuangalie ni ndia gani tutafautiana nao katika hiyo ibada. Masikitiko leo Waislamu hawafanyi sherehe za harusi ila baada ya kuona kwenye vipindi hufanywa vipi na wao wakataka kufanya vile vile. Siku hizi design ni zipi na wao wataka design ile ile. Siku hizi style ni ipi na wao wataka style ile ile. Wewe umeambiwa kwenye kufunga tofautiana naye. Je, katika kufunga nyewe na kufunga nguo? Sijui tutaedheka lini sisi Waislamu, sijui tutatopokwa lini sisi Waislamu, sijui tutazundukana lini sisi Waislamu, sijui tutamka lini sisi Waislamu katika kutofautiana na mienendo wanaofanya Mayahudi katika kutuharibia mila zetu, dasturi zetu, ada zetu, ibada zetu. Leo imekuwa ibada nyingi zetu ndani yake kuna munkar. Mathalan, harusi ni ibada, lakini utakuta harusi yafanywa na munkar, kutangamana wanaume ajinabii na maharimu ajinabiyati, na huku wameipamba mutabarijatin bizina, kupeana mahagi, kupeana mikono, kushumiana na ni mtu si maharimu yake, mabibi harusi kwenda kupiga picha na mashemeji wa bwana harusi apige picha na mashemeji. Haya yote ni tumeambiwa sisi tusifananishe katika ibada na Mayahudi. Yo tumekuwa hatuna matukio, hatuna matendo ila yakiwa yatafanana na Mayahudi. Nasalullaha salamata wal afia. Ndugu yangu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakatufunge na akakuta Mayahudi wafunga, akatwambia lakini nyinyi msifunge kama wafungavyo wao, tofautianeni na wao. Je, kwa kitu ambacho kwamba ametukataza direct tusifanane, tusiwafuate, na akatahadharisha akatwambia la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutafuata mufuate mwendo wa wale kaumu waliokuwa kabla yenu nyinyi, dhiraa kwa dhiraa, yani step by step, style by style, design by design. Design ile ile wafanya wao ndio mtafanya nyinyi, step ile ile wafanya wao, mpaka imekuwa Waislamu hawawezi kunywa maji kwenye glasi ya kawaida, shati glasi yenyewe iwe ni ile juu kikombe, kisha katikati ndefu hivi, kisha chini nini, ndo glasi za siku hizi zitumikao nini. Mayahudi hutumia zile, na wewe kuonekana umeendelea ufanye hizo. Yani mambo ya kupata thawabu, lakini tupata madhambi kwa kujifananisha na Mayahudi. Kuvaa, tuangalie siku hizi Mayahudi wavaa nini, nguo zilizoko sokoni za Kiyahudi ni zipi, design zilizoko sokoni za Kiyahudi ni zipi, ma fashion ya Kiyahudi ni yapi? Subhanallah.
Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, al yahudu wan nasara, hao tutakao kufuata sisi tutawafuata Mayahudi na Manaswara? Qala faman, ikiwa si Mayahudi tutawafuata nani? Ni hao hao. Mpaka akatuambia hata lau dakhalu hujra dhabbin, hata lau wakiingia tundu ya burukenge ya yuru. Na akamtaja yuru kwa sababu wenye matundu ni wingi, lakini huyu yuru hawi na matundu mawili. Tundu ni lile pale aingiliapo ni pale pale atokapo, kwamba mutaingia vile vile mutoke vile vile atokavyo yeye. Manake kuna wanyama wengine huwa na tundu mbili, aweza kuingia kwa huku akatoka kwa kule au karudi kwa huku huku. Nyi mtafuata vile vile huyu mnyama huyu, kwa sababu akiingia mpaka atoke hapa, na nyi mtaingia mtoke pale pale alipoingia. Manake mtafuata kama walivyotuambia Waarabu, adahga bidahga, yani vile hatua kwa hatua, vile vile exactly wanavyofanya wao, mfano ule ule wanaofanya wao ndio mtakao kuufanya nyinyi, design ile ile watakao kuifanya wao ndio mtaifanya nyinyi. Na mpaka mtu afurahie aitwe jina la mtu ambaye hamuamini Mwenyezi Mungu, aitwe jina la mchezaji mpira, aitwe jina la mwenye kuakti kipindi, aitwe jina la mwenye kuakti sinema. Subhanallah, wewe aitwa Nana Khadija, wewe aitwa Nana Fatima, wewe aitwa Nana Aisha, wewe aitwa Nana Hafsa, wewe aitwa Nana Amina, wewe aitwa Nana Mariam. Utake leo uitwe sijui mwimbaji gani, sijui faltani gani, sijui ghaltani gani, sijui la haula wala quwwata. Na wafurahia, anamwambia mtu mimi bwana jina langu fulani, lakini siku hizi maarufu naitwa sijui, simjua yule kwenye kipindi fulani. Haya, subiri ufufuliwe na yeye kesho siku ya Kiyama. Sasa siku ya Ashura yatuonesha umuhimu namna gani sisi Waislamu twatakiwa tutofautiane na Mayahudi hata katika ibada. Na yoyote atakayekutamali hizi hadithi za siku ya Ashura itambainikia kwake yeye kwamba anna asla mukhalafati almuslimina lilmushrikina amrun mutaqarrarun inda sahaba, lilipatikana kwa masahaba. Masahaba waliliamulia, baadamu Mtume ataka tutofautiane, tutofautiane. Na imewahi kuthubutu kwamba masahaba walipojua kwamba ahli kitabi hawa Mayahudi wafunga pamoja na kufunga kwa wao, walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, wewe wajua kwamba innal yahuda wan nasara yasumuna hadha al-yawm, wafunga hii siku? Manake kwa maana kama walimwambia ya Rasulullah, wewe wataka sisi tutofautiane na Mayahudi, tusifanane na Mayahudi, lakini wao wafunga na wao wamekuwa waifunga hii siku, fakaifa nukhalifuhum, tutofautiane nao vipi? Sasa wewe wataka tutofautiane, mbona tumekuwa tunafanana na wao, wao wafunga kama sisi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fungani siku kabla yake au fungani siku baada yake. Kadhalika siku ya Ashura ni siku ya kutuonesha na kutupa dalili kwamba ittikhadhu almunasabat a'yadan adatun lilyahudi khassa mundhu alqidam. Mayahudi wapenda kukiwa na mnasaba tu wakaitukua ni idi, mnasaba wakasema idi. Kwa hiyo wao siku ya Ashura wakaifanya ni idi kwa wao, kama hadithi aliyoipokea Abi Musa radhiallahu anhu atuelezea, kana ahlu Khaybara, walikuwa watu wa Khaybara, yasumuna ya Ashura wayatakhidhunahu idan, walikifunga siku ya Ashura na wakaifanya idi. Wayulbisuna nisaahum fihi huliyihim wa sharatihim, walikiwavesha wanawake wao siku ile ya Ashura mapambo yao na alama za kuonesha leo ni siku ya Ashura. Haitakiwi. Hadithi kwa katika Sahihi Muslim. Ama umma kama hunu, Mwenyezi Mungu amejalia Idi ni siku mbili, Idul Adha na Idul Fitr. Lakini sasa suala, je, nina maana haifai kusherekea?
Kusherekea kama Idi haifai, kwamba hii na sisi ni Idi, lakini kusherekea kama sherehe muhimu zitakuwa kwa nidhamu za kisharia. Kusherekea kwa kuweka mihadhara, taalimi nasi, kuwafundisha watu, kusaidia watu, hii haina makosa. Lakini kutangaza leo ni Idi kama wanavyofanya wengine, wana Eid Muhammad Abdul Wahabi, usbuu tena usbuu Muhammad Abdul Wahabi ni kusherehekea watu. Saudia wanayo usbuu Muhammad Abdul Wahabi, hawana sherehe ya maulidi ya Mtume swalla sallam. Wao sherehe yao ni Muhammad, si Rasulullah, Muhammad Abdul Wahabi. Wanayo Saudia, wanao independent sijui hiyo day, wanazo siku kadhaa kadhaa kadhaa, na hakuna shekhe yazungumzao wala hakuna shekhe yatajayo wala shekhe ayaelezeao. Wewe sema tu sisi leo si Idi, sisi twasherekea tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujia kwa kumwelezea sera yake, kwa kumwelezea kiswa chake, kwa kuelezea tarehe yake. Mtume hakufanya ya leo yafanywayo yalifanywa na nani? Almuhim, yaumu Ashura ni siku ambayo kwamba yatupa dalili ala tanaqudhi fi hayati alyahudi wan nasara haithu kanu yahrusuna ala siyami Ashura wa huwa laysa biwajibin fi millatihim. Mayahudi na Manaswara jambo ambalo kwamba wamelazimishwa kisharia hawalifanyi, lakini wao wakawa wana umuhimu sana na siku ya Ashura. Kama utafikiri siku ya Ashura wamefaradhiwa katika mila yao, wala hakuna, wala hakuna katika mila yao, yani katika dini yao kwamba kufunga Ashura ni lazima. La, ya lazima hawayafanyi, henda wakajilazimisha ambao si ya lazima. Manake Mayahudi ilikuwa kwao hii saumu ya Ashura ni lazima na hawakulazimishiwa. Hii yatuonesha tanakudh, namna gani kutanguana kwa Mayahudi kujilazimisha jambo ambalo kwamba si lazima, na la lazima kulifanya si lazima, la ambalo si lazima wakalifanya ni lazima, na ambalo ni la lazima wao wakawa hawajali, hawakulitukulia ni ulazima. Utaona wameata mambo ambayo kwamba ni min ummahatil wajibati, ni mambo ambayo kwamba ndio muhimu zaidi na ni wajibu zaidi katika dini yao, lakini hata hawakuyashikilia. Siku ya Ashura ni dalili ya kuonesha kwamba jambo la kisharia lilokuwa ni wajibu haliwezi kufananishwa wala kuwekwa kwenye steji moja na jambo lolote ambalo kwamba ni la wajibu. Kitu kama si lazima huwezi kulitukulia ukalifanya ni steji moja na ambalo ni jambo la lazima. Na ndio ukaona kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajafaradhiwa saumu ya Ramadhani, ilikuwa kufunga Ashura ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma sahaba kwenda kutangaza, ambaye amekula akitaka afunge, akitaka aendelee kula, ambaye hajala na asile, bali akamilishe kufunga siku kama ya leo. Sasa utakuta mwanzo ilikuwa ni lazima, lakini mwaka wa pili ilipokuja saumu ya Ramadhani, baada ya kuwa mwanzo imetangulia Ashura kisha ikaja Ramadhani, ilifutwa faradhi ya kufungwa Ashura, ikabaki saumu ya Ashura ni sunna na saumu ya kufunga Ramadhani ndiyo wajibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea katika hadithi qudsi aliyoipokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yazalu abdi wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraltuhu alayhi. Yani tusifanye kama Mayahudi, jambo ambalo si lazima wao ndio hulishikilia lazima. Kuna watu hivi watakuwa na hamu kufunga Ashura, lakini hawana hamu kufunga Ramadhani. La, tujue kwamba Jambo lolote ambalo ni sunna haliwezi kulingana na faradhi siku zote, na hii ndio advantage walikuwa wakiifanya na weakness walikuwa nayo Mayahudi. Wao hutukuacha sunna wakajilazimisha faradhi wakaiata. Yaumu Ashura pia ni siku ambayo kwamba yatuonesha ile saumu ya Ashura kwamba sunna za tofautiana. Kuna sunna nyingine ziko juu, kuna sunna nyingine ziko sawa, kuna sunna zingine ziko chini. Utaona saumu ya Ashura natija na thawabu zake hukufanya wewe faida yake ufutiwe madhambi ya mwaka uliotangulia, mwaka mmoja tu uliotangulia. Lakini saumu ya Arafa mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja, miaka miwili. Hii ni saumu siku moja na ile ni saumu siku moja. Lakini saumu ya Ashura ina natija yake ni ndogo kuliko saumu ya Arafa, ya kutuonesha kwamba hizi sunna zapitana. Sasa ajabu ni kwa mtu huwa na hamu na kufunga Ashura kuliko kufunga Arafa. Arafa ni muhimu zaidi, Arafa ni bora zaidi, Arafa ina thawabu zaidi kushinda Ashura. Lakini ikiwa hukufunga Arafa, usiate pia Ashura, nayo fadhila zake si ndogo. Mwaka mzima wewe utafutiwa dhambi. Subhanallah. Mungu atuwafikie, atufikishe na atujalie wenye kufunga. Saumu ya Ashura pia ni dalili ya kuonesha kwamba dini hii ni nyepesi. Ilipokuwa imekuya saumu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia man shaa falyasumhu wa man shaa an yatrukahu falyatrukuhu, faman shaa an yasumahu falyasumhu, atakaye kuifunga sasa nafunge na atakaye kuwata na awate. Wepesi wa hii dini. Kadhalika saumu ya Ashura yatuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweza akakichagua kitu na akakipa ubora kwa namna ambayo kwamba wewe huwezi kutasawar. Saumu ya siku moja tu ikufutie dhambi za mwaka mzima. Subhanallah. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wewe umefunga siku moja lakini umefutiwa dhambi za siku ngapi? Mwaka mzima. Subhanallah. Saumu ya Ashura ni dalili ya kuonesha pia kwamba katika Uislamu kuna mambo yaitwa mansukh. Kuna kunasikhiwa kitu, kuondoshwa baada ya kuwa kimewekwa. Sababu saumu ya Ashura kabla ya saumu ya Ramadhani ilikuwa ni lazima, kisha ikanasikhiwa baada ya kuja Ramadhani, yani ikabadilishwa hukumu yake, badala ya kuwa ni faradhi sasa imebaki ni sunna. Sasa hii dalili ya kuonesha kwamba je, katika Uislamu iko naskh, ambao kwamba wenyewe watuelezea katika ulumi alqurani kwamba naskhi maana yake ni alizala, ni kuondosha kitu, na kuna naskhi kuondoshwa kitu, kuondoshwa hukumu yake kabisa, au kubadilishwa kilikuwa hukumu yake, au kuondoshwa kile kitu kabisa kisiweko tena kabisa kabisa kabisa. Naskhi ziko aina tofauti tofauti. Kama hii saumu ya Ashura ilibadilishwa kutoka kwenye ulazima ikabakishwa kuwa ni sasa ni sunna. Kadhalika huku kunasikhiwa kwa saumu ya Ashura ni kuonesha, ni dalili kubwa ya kuonesha hikmatullahi subhanahu wa ta'ala, hikma ya Mwenyezi Mungu atukusheo kwamba yeye yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa yakhluqu ma yashau wa yakhtar, kwamba Mwenyezi Mungu hufuta alitakalo na hulibakisha alitakalo. Usishangae waje bwana mara lazima mara si lazima, kwamba Mwenyezi Mungu yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mwenyezi Mungu hukifuta kitakacho na akakibakisha kitakacho kikabaki kwenye hukumu ile ile, na akakibadilisha kitakacho na huumba kitakacho na akakitagua kitakacho, hichi akakitukuza, hichi akakitweza, hichi akakiinua, hichi akakiangusha. Wewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika kauli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kadhalika somo Ashura ni dalili ya kuonesha kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hawa walifunga kwa kushukuru ummati wao, ndugu zao Mayahudi, ndugu zao, na Nabii Allah Musa mtume wao ameokolewa na Firauni, wakafunga shukran lillah, kwamba kushukuru yawezekana kwa neno, kwa kusema alhamdulillah, na pia kushukuru waweza kufanya kwa kitendo, kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kulisha watu. Kushukuru waweza kwa matendo na waweza kwa maneno. Umeona Nabii Allah Musa alifunga shukran lillahi, alifunga hii somo ya Ashura, na hii ndio manhaji ya mitume kushukuru. Nabii Allah Daud alayhi salam pia na yeye alishukuru, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukuru katika swala ya usiku mpaka akawa yuwasimama mpaka miguu ikawa hufura. Akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah wewe wasimama na Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako zilizotangulia na zitakaokuya? Akanena, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi mimi sipendi niwe mja wa kushukuru. Mungu amenifanyia yote haya, simshukuru Mola wangu. Kwa nini nisimshukuru? Nastahiki mimi kusimama zaidi ya namna hii kwa ajili shukran lillah, kumshukuru yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni dalili ya tuonesha na wewe, mimi na wewe tuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mathalan, ulikuwa mgonjwa au ulikuwa wahisi una maradhi, una korona, ukaenda hospitali ukaambiwa huna korona, waweza kufunga shukran lillah. Kama waweza kunena alhamdulillah, alhamdulillah, naweza ukafunga, naweza ukatoa sadaka, na waweza la shukran lillahi, basi hukuweka nadhiri wala nini, kumshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika saumu ya Ashura yatupa mwelekeo kwamba anayefunga atapewa thawabu, asofunga hatufai kumkejeli, hatufai kumlaumu, hatufai kumkaripia, kwa sababu wako masahaba ambao kwamba hawakufunga. Imethibiti katika Bukhari kwamba Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, yatruku siyamahu illa in wafaqa adatuhu fi siyam, alikuwa hafungi hasa ikiwa haikuwafikiana Alhamisi na Jumatatu au siku zile ambazo yeye ana ada ya kufunga, alikuwa hafungi. Kadhalika saumu ya Ashura ni saumu ambayo kwamba yatuonesha sisi namna gani tarbiyatul linnasi ala fathi babil musabaqati wa tanafusi fil khairat, namna gani tutaka tushindane, namna gani tutaka tucompete katika mambo ya kheri, kwa sababu imekuja dalili ya Bwana Mtume Muhammad SAW sallam kutuonesha fadhila ya siku ya Ashura, kisha akatuatia mambo sisi wenyewe, atakaye afunge, manake haya ni kazi ni kwenu, mkitaka kushindana katika kufunga shauri yenu, afungae atapata thawabu, asofunga hapati madhambi. Kwa nini? Ili kutuatiwe nafasi tufanye mashindano katika mambo ya kheri. Kadhalika saumu ya Ashura ni saumu ya kutuonesha sisi ni namna gani kulea watu ala ikhtilafi al-af'ali, kwa matendo tofauti tofauti, ma adam al-inkari ala ba'dhihim al-ba'd, bila ya kulaumu, bila kukejeli baadhi yao kwa baadhi, maadama al-amra fihi manduhatun fil ikhtilaf. Kuna nafasi, kuna uwezekano kutofautiana katika kulifanya na kutolifanya, na ndio ukaona baadhi ya masahaba wakifunga na baadhi yao hawafungi, wala haikuja haikupokewa mahala ya popote kuwatia makosani, nyinyi bwana Mtume ametuambia bwana hata hamfungi. Kwa hiyo usifunge wewe ukamwona mwenzako amefunga ukaanza kumdharau yule, darasa lote alolisikia la shekhe yule, darasa fadhila zote tulielezewa za Ashura, hata basi Hata hatikisiki akasema mimi nitafunga. La, la wa alfu la. Tupeane nafasi, tupeane ruhusa. Alofunga Mungu amtakabalie, asofunga usimdharau ukaona wewe ulofunga ni bora. Henda kwa kule kujiona wewe ni bora ukakosa fadhila za saumu. Wala usijifanishe, hukufunga hukufunga, sio waona haya watu wote wamefunga na wewe saa zote mdomo ukaonekana nini, sijua leo ni Ashura, kumbe wala hukufunga. La, saumu ya Ashura ni moja katika yatupa sisi mafunzo suratul istijabati lillahi wa lirasulihi, kwamba anayefunga anaonesha namna gani ana tabia ya haraka kusikiliza na kujibu mwito wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumiliza swahaba kama hadithi iliyokuwa katika Bukhari na Muslim, hadithi Salama radhiallahu anhu, annabi sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan yunadi fi nnas yawma ashura anna man akala falyutim au falyasum, alokula naendelee au afunge pia, hata kama umekula basi stop, funga. Waman lam yakul fala yakul, ama ambaye hajala asile. Aliyekula ana two option, ima kuendelea kula au aweza kustop kuanza kufunga, alikuwa hajui. Fastajaba nnasu lidhalika, watu wakamuitikia kwa lile ombi lake Mtume swalla sallam. Walam yastafsilu, hawakutaka kutaka tafsili, ndio tufanye vipi, tuendelee vipi, tule vipi, au yunakishu, au kujadiliana. Wabadaru lilamal, waliposikia tu watu wote walifanya bidii wakafunga. Kwa maelezo kama haya ya lazimu an yakuna suluka almuslim fi tatbiqihi awamir Allah, iwe ndio mwendo wetu sisi katika kutabikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaposikia mtume ametuambia kadhaa, Mwenyezi Mungu ametuambia kadhaa, haraka immediately na wewe fanya. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya mambo, tuwe na tabia kama hiyo. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Kumwambia mtume atuambie istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, tumjibu Mwenyezi Mungu na tumjibu mtume wakati anapotulingania, wakati anapotuita katika mambo ambayo kwamba yanasababisha kupata uhai, yani uhai wa milele yatakayokutupa maisha mazuri ya uhai kesho siku ya Kiyama. Kadhalika somo ya Ashura yatupa maelezo na maelekezo ya namna gani maswahaba walikuwa wakipenda kuwalea watoto wao katika mambo ambayo kwamba mtume amewahimiza wao, kwa sababu walikuwa wakiwalea watoto wao kwa kuifunga hii siku ya Ashura. Madamu mtume ametuhimiza namna hii, mpaka alokula astop kula ili aweze kufanya nini? Kufunga. Basi namna gani maswahaba na wao walikitukulia hili jambo very important, basi na wao walikifunga wao na wakiwafungisha watoto wao wakiwafundisha, kama hadithi aliyopokea Arabi binti Muawidh radhiallahu anha qalat fakunna nasumuhu wa nusawimu subyanana, tulikuwa sisi tukiifunga na tukiwafungisha watoto wetu. Muttafaqun alayh. Kwa hiyo yatakiwa ikiwa watoto tuwahimize, mwanangu, tutafunga Ashura siku fulani, na mimi nataka na wewe ufunge, nitapendelea na wewe ufunge. Kadhalika yatakiwa yula kuwa maswahaba walikiwazoezesha na kuwapa mazoezi na tamrini na practice ya watoto wao kuifunga ni dalili ya kuonesha yatakiwa idhharu baadhi sha'airi dini fil mujtama, kudhihirisha baadhi ya tangafu za kidini. Kuna mambo ya kidini tunataka tuyadhihirishe Jamii ijue kwamba leo watu wafunga Tasua, leo watu wafunga Ashura, mpaka watoto wadogo, mbona leo tele hakuji mtu? Ah, leo ni Tasua. Mbona leo skirimu hakuna haja ya kununua? Leo ni Ashura. Namna hiyo. Kwa nini tuwalee kwa malezi haya mpaka ikulie kwa wao kuitukuza hii dini na mambo ya kidini? Na sisi tunakumbuka siku za Tasua na Ashura ilikuwa tukikatazwa baadhi ya sehemu kulikuwekwa kukiwekwa maziwa, juisi za maziwa, yani milkshake, tukiambiwa musende mukanwa sababu yametiwa makohozi, ili tusipende kula siku kama ile. Watu walikitoa sadaka maziwa, juice, lakini sisi tukikatazwa tulipokuwa wadogo ili kuzoezeshwa kufunga, mtatengezewa yenu magharibi. Kadhalika atahamuli aljad, atarbiya aljada ala tahammuli wasabr, ni kufundisha, ni kumlea juu ya namna gani ataweza kuwa strong, kuweza kubeba mambo na kuweza kusubiri yula mambo. Na ndio ukaona maswahaba namna gani walikiwazoezesha watoto wao kwa kufunga saumu ya Ashura ili waweze kuweza kutukua mambo na kuweza kujisubiri katika mambo. Hata huyu Arabi binti Muawidh asema, fa idha baka ahaduhum ala taami atainahu lubata min al'ihn, mtoto akiwa amelia ataka chakula, sisi humpa yani luba, kampa toy kwa lugha ya sasa, kidede atezee, apewa kiti, yani atafanyiwa jambo lolote, mjaribu kumfanyia hili na hili na hili mpaka atoboe katika ile saumu, yani amalize ile saumu. Siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba ya kuonesha, yatupa sisi mwelekeo kwamba yafaa kukubali maelezo ya Ahlul Kitabi maadamu hayapingani na sharia. Na ni hili yaonesha walipomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba leo sisi twafunga kwa ajili Nabii Allahi Musa na kaumu zake waliokolewa tarehe kama hii ya 10 na dhalimu Firauni na watu wake, sisi ndo tukawa twafunga shukran lillahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sharia haikupingana na haya na wahi wakubaliana na haya, ikawa ni lenye kupokewa na ni lenye kukubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ingekuwa kuna jingine lolote angeambia la, hii haikuthubutu, hii haikusihi, hii haikupokewa. Kwa hiyo yaonesha maelezo yakitoka kwa Ahlul Kitabi ikiwa hayakupingana na sharia yakubaliwa katika sharia yetu. Siku ya Ashura, haswa usiku wa Ashura, ni usiku pia muhimu sana, ni usiku ambao kwamba dua zatakabaliwa sana. Tukithirishe na kumtaja Mwenyezi Mungu, tukithirishe kuleta dua, bali wanazuoni wamemili katika kuifasiri aya ya babao kina Nabii Allahi Yusuf na ndugu zake walipokuja wale ndugu zao wakamwambia baba yao, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, aliwaambia saufa astaghfiru lakum rabbi, mimi nitawaombea. Hakuambia yani baadaye nitawaombea, alikuwa akiusubiri, ilikuwa itafiki kwa wakati wake ule usiku wa Ijumaa, na ni usiku wa siku ya Ashura, kwa kujua kabuli inayopatikana katika usiku wa Ashura. Kwa hiyo na sisi tuna mahitaji mingi, tuna matakwa mingi, tuna maombi mingi ule usiku wa Ashura. Kwa wale ambao kwamba ni Jumanne, Jumatatu usiku wataka wajitahidi kwa kuleta dua, kwa kuleta istighfari, na wale ambao kwamba ni Jumatano usiku wa Jumanne kupambukia Jumatano, tujitahidi kwa kuleta istighfari, kwa kuleta swala za Mtume, kwa kusoma Ayatul Kursi, kwa kusoma Bismillahi, kwa Kuleta dua kadha wa kadha wa kadha, hasbunallah wa ni'mal wakil, uchache mara 70, ni'mal maula wa ni'man nasir. Asa insha Allah Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yaliyoko ya ugomvi baina ya Waislamu kwa Waislamu, ya utesi baina ya familia, ya kufanya maasi, ya kufanya mukhalafa, ya kumbarizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makosa na kila aina mabaya Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, na kila aina mazuri Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.